Nataka nitambue OCS wangu asimame tu apunge mkono waombolezaji. OCS wangu ndio huyo. Nataka nitambue wenzangu wawili, Calvin kuja hapa na McDonald Kalama, niwatambulishe. Nataka twende kwa haraka kwa sababu kuna watu wengi. Hao ni wenzangu. Nataka nianze kumtambua huyu, anaitwa Kelvin Bute, ni newly appointed Assistant County Commissioner. Alikuwa chief wa Kerela location, lakini Mungu amemfungulia milango, saa hizi ni Assistant County Commissioner. Asante. Niko na mwenzangu anaitwa McDonald Kalama, yeye ni Assistant County Commissioner Mosocho, na ni rafiki yangu sana na alikuwa rafiki ya marehemu. Asante ndugu yangu. Kwanza nataka nilete rambirambi zangu, rambirambi za Deputy County Commissioner Kisii Central Sub County na rambirambi za County Commissioner Kisii County kwa sababu hawajafika hapa leo. Walikuwa County Commissioner alikuwa kazi kidogo Nairobi, na Deputy County Commissioner amehudhuria matanga tena sehemu za Kiogoro. Kuna baba wa Deputy County Commissioner wetu alifariki, kwa hivyo alienda huko, na ninataka nilete rambirambi zao kwa hii familia, majirani na marafiki wa hii familia wote kwa ujumla, kwa sababu ya kumpoteza mmoja wetu, Bwana Michael Kwaba. Sisi kama serikali tumepoteza mchapakazi. Wakati nilikuja hapa Keumbu, mtu wa kwanza kunipokea, kwa sababu ni yeye ofisi yake na yangu iko mahali moja, nilipokelewa na marehemu, na alikuwa mjasiri wa kazi, na kila mtu anaweza thibitisha haya, kwa sababu akifika Keumbu alikuwa anaenda anasalimia kila mtu, na alikuwa na furaha sana. Ama namna gani? Alikuwa ni anapenda watu sana. Unampata kwa wamama anaongea nao, kwa wazee anaongea nao, unampata hata kwa watoto. Alikuwa na fit everywhere. Kwa hivyo alikuwa mugambi kweli kweli, na sisi kama serikali tumepoteza shujaa, mtendakazi na mzalendo wa nchi hii. Na ninataka niombe familia wakati kama huu wa huzuni waweke Mungu mbele, vile pastor alituambia, kwa sababu njia yetu sisi zote wenye wanasikia sauti yangu tutapita pale pale, kwa sababu Mungu aliumba maisha, tunaishi hapa duniani, na ile mlango wa kutoka kwa maisha haya lazima tufariki. Kwa hivyo nitaomba familia wakati huu sisi kama serikali tutahakikisha ya kwamba zile benefit za marehemu tumewasaidia kuprocess, zile ziko kwa NHIF, zile ziko kwa SACCO, zile ziko kwa pension. Sisi kama serikali tutawashika mkono tuhakikishe tumeprocess hizo pesa na mtakuwa na ugumu wowote, ili nyinyi kama familia mkiomboleza msikuwe na ugumu wowote. Jambo la pili, ninataka kuomba jamii kwa ujumla. Wakati marehemu alilala kulikuwa na fununu kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo hii. Sisi kama serikali tunahimiza amani, kwa sababu postmortem ilifanywa na kila mmoja anajua ni nini ilisababisha nini ndugu yetu atuache. Kwa hivyo tunataka kila mtu akiongea na hii family analete upendo, analete amani na maneno mazuri, lakini si kutawanyisha, kuanza kusema ilikuwa na ilikuwa. Sisi kama serikali, huo ni ujumbe wetu, ili familia inapolia isikuwe na mawazo mengi. Jambo la mwisho, ninaomba viongozi wale wako hapa tusupport hii family, kwa sababu mumeona hata kuna mmoja hapo high school, na uongozi wote unatoka kwa Mungu, na ninajua viongozi wetu wote wale wamekuja hapa wanapenda wananchi wao. Ukipata nafasi fulani unaweza saidia hii familia, sisi kama serikali tutasema asante sana. Kwa hayo mengi na machache, mimi nitamalizia hapo kwa sababu tuko na viongozi wengi, na nilete area MCA ili alete hao viongozi wengine. Karibu sana ndugu yangu.